Kenyatta nchini kwake Kenya wanagawa bure sanitizers, bure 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 kabisa. Kila mwananchi kuipata ni bure. Na hata ile distribution, namna ya usambazaji ni rahisi. Yaani sio bidhaa adimu Kenya sanitizers. Lakini sisi hapa sanitizers zimekuwa ni bidhaa adimu. Mbaya zaidi, inauzwa kwa gharama kubwa sana. Kwa taarifa yenu, chupa hii hapa ya sanitizer, hii hapa inabidi tu ni display. Jana usiku nilikwenda pharmacy fulani hapa hapa Dar es Salaam kununua sanitizer. Hii hapa. Sanitizer hii ya mililita 250 inauzwa shilingi 10,000. Shilingi 10,000. Nikamwambia da, hiyo pesa sina. Huwezi kunipunguzia? Akaniambia no, hatuwezi kupunguza zaidi ya hapo ya 10,000. Labda nikupe ndogo. Akanipatia hii hapa. Hii sanitizer tena haijaandikwa hata gramu, lakini ukiangalia inaweza haiwezi kuvuka gramu 100. 100 imeenda sana 120. Sanitizer hii inauzwa shilingi 7,500. Kwa hiyo hapa ili upate hii unapaswa ununue kwa shilingi 10,000 ama uende hapa kwa shilingi 7,500. Hizi bei ni gharama sana. Tunaambiwa njia mojawapo ya kujikinga na virusi hivi ni kunawa sana, sio? Lakini wote hapa tutakuwa mashahidi. Kuna mazingira huwa yanafika mtu hawezi kunawa. Sawa? Ama hakuna maji, ama sehemu yenyewe sio rafiki wewe kunawa. Lakini ukiwa na sanitizer yako ipo mfukoni, ukijihisi hapa nimegusa kitu fulani au nimegusana na mtu fulani, unajimiminia, unanawa, sio? Kwa hiyo bidhaa hii haipaswi kuuzwa kwa gharama hiyo. Just imagine, nani ana afford kununua kachupa haka kwa shilingi 7,000? Nani ata afford kununua chupa hii kwa shilingi 10,000? Watu wengi sana wanahitaji kuwa na hizi chupa. Lakini na hivi vyuma vilivyokaza, mtu uta opt kutoa 10,000 ununue sanitizer au hiyo 10,000 ukainunulie mihogo ule. Nini wito wetu kwa serikali? Hakuna kipindi serikali inapaswa kuwekeza kwenye masuala ya afya kama kipindi hiki cha kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Kenya wameweza, hivi vitu wanagawa bure. Sisi tunashindwa nini? Kama tunaweza kununua madege yote yale, tunashindwa kupeleka pesa kwa wadau wanaotengeneza hizi vitu? Ni ama kuwaondolea kodi, ama raw material kuwapelekea kwa gharama nafuu, ama vifungashio vitolewe kodi au serikali vipeleke, ili hizi sanitizers hii ya 10,000 basi iuzwe hata shilingi 1,000. Hii ya shilingi 7,000 iuzwe hata shilingi 500. Hivi tungekuwa nchi yenye neema sana na tungeonyesha kwamba kweli tupo serious na huu ugonjwa. Tunaiomba serikali, kama viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa kikiwemo Chadema, mwenyekiti alisema wapo tayari kushirikiana na serikali kutokomeza ugonjwa huu. Serikali ione kuna umuhimu wa kushirikisha sekta binafsi kuangalia namna gani sanitizers kama sio kugawiwa bure, basi zipunguzwe bei kwa kiwango ambacho kila Mtanzania ataweza kuafford na zisambazwe kila pahala na isiwe bidhaa adimu.